Kama unatoka eneo la Western na wewe unaenda kusimama kitu yoyote, whether MCA, bunge ama senator, kama huimbi wimbo wa Sifuna, nyumbani. Enda ambia Matiang'i, rafiki yako, rafiki yetu, waungane wasimame nyuma ya Sifuna, tuchukue hii kitu asubuhi. Mheshimiwa Murkomen, nataka utueleze kwa nini rally ya Sifuna peke yake Kenya mzima ndio tear gas inalipuka katikati ya watu ambao wamekuja kusikiza mkutano. Tulikuwa na mikutano ya zingine, zingine zilikuwa Siaya, zingine zilikuwa Nairobi juzi, mnajua wenye walikuwa Nairobi. Nairobi. Nikisema Nairobi mnajua. We shall only believe that ni wananchi wametupa tear gas, sio polisi, kama tear gas imelipuka kwa mkutano ya rais. Na kama mkutano ya rais iko sawa, yetu ndio inalipuliwa na tear gas. We are saying polisi ndio wanalipua tear gas kwetu.
Sikira bindu bino byenya courage, and that's what I'm telling Edwin Sifuna. Remain strong. You have also defended us kwa mambo inahusu Bungoma. It's like you have been our senator also. So endelea kufanya hivyo. And Jack Wamboka, keep fighting. Majimbo, in spite of being upande ule, ako na sisi.
Nyinyi hako hapo, George Natembeya hako hapo, Boni Khalwale hako hapo, Caleb Amisi hako hapo, Oundo hako hapo. Tumekataa. Tunawaambia nyinyi, panga yenyu ya 2032. Mkitaka hata msikuwe na haraka, panga ya 2052 hiyo ni yenyu. Sisi mtazamo wetu Waluhya, mnisikie leo, tuko tunazika ndugu yetu Sifuna hapa, familia ambayo iko kubwa sana. Walikuwa wanafikiria hatutakuwa na candidate, tuko naye sisi. 2027 Mheshimiwa Ruto anaonana na Edwin Sifuna macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, na tutakanyagana, hii dunia haitakalika. Sasa hao ndugu zetu wapange ya 2032 52, hiyo ni yao, hiyo ni yao. Sisi tuko hapa.
What Sifuna is doing is doing what he's doing because God has a purpose for what Sifuna wants to achieve for the purpose of his people. What Jack Wamboka is doing, what Majimbo is doing, what I am doing, at the end of the day, we all intend to benefit the people.
Nataka niseme I can feel the love, I can feel the support. Labda nyinyi mniangushe, mimi siwezi kuwaangusha. Wanasema ati pesa itamwagwa. Wanasema pesa itamwagwa, Father. Sisi wale ambao tumesimama kwenye ule mlima na tumeona Canaan ndio ile pale, hakuna pesa ambayo inaweza kuletwa kugeuza safari ya Canaan. Singapore hatuendi sisi, sisi tunaenda Canaan. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi sitawaangusha, nyinyi msiniangushe. Tumesikizana na tunataka kuomba shirika la IEBC kwa sababu mimi ninapozunguka Kenya, Didmus, Wakenya wameamua. Wakenya wameamua. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Father, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie mkijaribu hiyo 2027, sihaunye wasi. Sihaunye. Sihaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya campaign, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye bwana. Tumechoka na yeye. Universal health coverage, wakati William Ruto anazunguka akituambia tukitozwa ushuru zaidi tutapata nafuu kwa matibabu, aliwaambia Wakenya matibabu yote itakuwa bure. Sasa jana ndio wanatuambia ati kwamba ugonjwa kama huu kansa ambaye imechukua baba yetu hii, ndio wanaanzisha mfumo ya kuangalia vile ukienda nje kutafuta matibabu ati utalipwa pesa. Wanatuambia maximum if you go outside Kenya to seek treatment, wanasema ni 500,000.
Omwami Didmus, ukiuliza hii familia ya baba yangu Mathias wamespend pesa ngapi? 500,000 inaisha na wiki moja matibabu ya hii vitu kama kansa. Kama Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba tukitozwa ushuru zaidi hatutalipa shilingi hata moja, kwa nini bado familia zinapitia hii ugumu ya kwamba mtoto wenu ama mtu wenu akipata kansa mtauza kila kitu mpaka ng'ombe na kuku ndio muweze kulipa matibabu? Na ndio maana tunasema Didmus, sisi hatuna personal differences na mtu yeyote, lakini Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na ni jukumu letu sisi wenyewe kama viongozi kutetea Wakenya. Shirika la SHA, ati kuna hospitali hata zingine hapa Bungoma ambazo wanapeleka fictitious claims pale walipwe pesa. Tukamuuliza, wewe Mheshimiwa Duale, kama umezuia wizi ya 12 billion na hii system ni electronic, mtu akileta invoice ambaye si ya kweli, attempted forgery ama forgery itself is a crime. Kama umesema umezuia 12 billion, tunataka kuona watu ambao wanatoshana na 12 billion wakishtakiwa mahakamani, si ndio? Hey, sasa anatuambia kati ya hiyo 12 billion watu 30 peke yake ndio wanashtakiwa mahakamani. Tukumuuliza, ukijumuisha hao watu 30 ambao mnasema mmeshtaki inafika 12 billion? Anasema hapana. Father wanasema wakati ambapo mimi natetea hospitali zetu ambazo zinaendeshwa na kanisa, wanasema ati sisi pia Wakatoliki ati pia tunapeleka fictitious claims. Ndio walifanya hata hospitali ambaye Sifuna huyu alizaliwa, St Mary's ya Mumias, ikafungwa kwa sababu wanakataa kulipa hospitali zetu pesa. Wanasema hata Wakatoliki sisi tunapeleka fictitious claims. Inawezekana kweli? Father Jeremia huyu vile unamuona anaweza peleka invoice fake ati alipwe pesa? Duale apambane na shida zake, lakini pesa ambazo zinahitajika zilipwe hospitali zetu zilipwe, zilipwe. Na wale ambao wanasemekana wameiba pesa wapelekwe wapi? Wapelekwe mahakamani. Ametuambia kwamba wale ambao walikuwa staff wa UHC, hawa ni vijana wadogo sana, wengi wao wananitumia arafa kila siku, wanasema wanataka waandikwe permanent and pensionable. Sasa jana ametuambia ya kwamba sasa serikali kuu, kwa sababu walikuwa wanataka kusukuma huu mzigo kwa serikali za county, governors wachukue hawa watu wa UHC permanent and pensionable, lakini hatuoni pesa kwa budget ambayo inaenda kulipa hawa watu. Governors wakakataa. Didmus, wewe unataka kuwa governor bwana. Mimi nakuomba wakati huko kwa National Assembly, tafadhali peeni counties pesa, kwa sababu saa ile utarudi hapo ukuwe governor utaumia bro. Mimi nakuambia ukweli, bila pesa hapa hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kwa counties. So saa hii ukiwa pale kwa National Assembly, nyinyi wenye kutoa pesa, kwa nini huwa mnavurutana na sisi kwenye Senate bwana? Patia pesa ndio ukifika hapa ukuwe na pesa ya kurun hospitali, kurun ECDs na kufanya mambo mengine, kwa sababu hawa wananchi watakuuliza kama umetimiza zile ahadi ambazo uliwapatia. Nataka ni